Bwana yes, mtazamaji, tuko na chuma cha Mjerumani. Chuma ni kimoja tu Afrika Mashariki na Kati, Ibrahim Ambokile.
Nokta sana.
Kwema kaka?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri. Lete maneno.
Bwana, leo tuko kwenye IMHRC, siku ambayo rais wa klabu ya Yanga alikuwa akizungumza na wadau mbalimbali wa soka, akizungumzia ujumbe ambao wamepata kule FIFA, lakini pia na kazi mbalimbali za AC pamoja na mafanikio ya Young Africans. Kwanza kwa kuanzia hapo, Engineer Hersi Ali Said kwenye mpira wa Tanzania tunamzungumza kama kiongozi wa namna gani kwako wewe unavyomuona?
Yeah, kwangu mimi Engineer Hersi ni mtu ambaye ameleta mabadiliko na mapinduzi ya kishindo sana katika soka la Tanzania, na kulithibitisha hilo utakuja kuona ubora wake katika kipindi ambacho ligi ya ushindani Yanga inachukua ubingwa. Young Africans imechukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi ya ushindani, sio ligi nyanya nyanya. Unaelewa vizuri? Weka mahaba pembeni, tunazungumza mpira. Kipindi ambapo engineer anaingia front kuwa rais wa Young Africans na kuanza kuchukua ubingwa, ni ligi ambayo imekuwa ni ya ushindani sana. Mfano mdogo huwa anapenda kuurudia. Wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi ilikuwa mbovu. Tulikuwa hatuna kanuni ya kuruhusu wachezaji 12, au kama walikuwepo lakini kwa 100% ligi yetu ilikuwa ni ya kawaida mno. Lakini leo unakuja kuona Young Africans inachukua ubingwa katika kipindi ambacho kanuni ya wachezaji 12 ambao walau wanatoka kwenye mataifa ambayo yenye ubora kisoka Afrika wako Tanzania, hakuna asiyejua. Leo wako wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya Tanzania wanakwenda katika mataifa yao na wana uwezo wa kucheza kwa ubora mkubwa, taifa kama Cote d'Ivoire, lakini pia mataifa mengine kama ya Chad na mengineyo, si ndio? Sio kwa bahati mbaya. Kwa nini? Ligi imekuwa ni bora. Kwa hiyo ligi ikiwa iko bora, uje ukompete na wenzao ambao ni bora mara 4 mfululizo, maana yake ni kichwa. Wanipata vizuri? Kwa hiyo Hersi ni mwana mapinduzi katika soka la Tanzania, na ndio maana Hersi ni kiongozi wa viongozi Afrika. Ni kiongozi wa viongozi Afrika. Leo Hersi anao uwezo wa kusema nakwenda Egypt kwenye ligi namba 1 Afrika na kikao na vilabu vyote vya Cairo. Uongo kweli? Sasa Mangungu hata kaenda hivyo. Anakuuliza wewe. Si ndio? Popote za kaenda? Hawezi kaenda. Kwa nini? Huyu ni mwana mapinduzi. Cheo chake alichokuwa nacho kwa mara ya kwanza inaanzishwa, hawakukurupuka kuweza kumteua kuwa mwenyekiti wa kile chama. Sawa? Chama cha Umoja wa Vilabu Barani Afrika. Sio kwa bahati mbaya. Alafu ukitaka uone jamani very bright kichwani. Katika miaka yote ambayo Simba imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, hakuna cheo chochote CAF wala FIFA. Ndio utaka kujua kama jamani kichwa. Ndio kweli.
Lakini wanasema ni cheo cha kawaida tu, kiongozi yote anaweza kukipata. Baadhi ya watu na wachambuzi wanasema kwamba ni cheo cha kawaida ambacho kiongozi yote anaweza kukipata.
Mchambuzi yoyote ambaye anasema cheo ambacho amepata engineer, mtu yoyote atakapata. Sitaki nitumie maneno makali, lakini una changamoto ya afya ya akili. Ndio uhalisia. Ukisema ni mtu yoyote atakapata, unapata cheo kulingana na vigezo na sifa. Huwezi kuteuliwa kwa waziri mkuu au waziri wa idara fulani au wizara fulani from nowhere hivi. Haiwezekani. Kuna wabunge wengi sana wana elimu za form 4 huko na mambo mengine, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba hawana uelewa. Uelewa nao ni mzuri tu. Lakini leo kabisa from nowhere waziri atoke darasa la 7, haiwezekani. Utatufelisha mjini huko. Kwa hiyo Hersi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika ni kiongozi wa viongozi, lakini wameangalia brain. Yule jamani hatari, ana akili moja ya tofauti sana. Kwa hiyo ukishaona kuna mtu anasema Engineer Hersi ni kama kila mtu cheo anaweza kawa nacho, sikiliza. Hersi anakuja kuwa kiongozi wa Young Africans. Simba bingwa mara 4, uongo kweli? Wale viongozi wa Simba wakuonekana? Manake mmoja kati ya ushawishi kwa kwenye klabu kubwa ni ngumu kuweza kumtoa leo kiongozi kutoka Mbeya City kae CAF. Ni ngumu. Lakini mileage ya hizi timu kubwa Simba na Yanga ukiangalia, na kama una utashi bora, si ndio? Hersi hajapendelewa, wameangalia yeye ni bora. Kwa yule ni kiongozi wa viongozi. Kwa kiongozi wa viongozi sio kila mmoja atakapata. Kwa hiyo mchambuzi yote, mimi ndo nimesema chuma cha Mjerumani. Mchambuzi yoyote nchi hii anipe hoja. Vinginevyo na changamoto ya afya ya akili.
Kwenye swala la kusema kwamba ni kiongozi wa viongozi kwenye vilabu walimpongeza wengine na wengine hawakumpongeza.
Yeah.
Hauoni kama inaashiria kwamba kuna baadhi ya vilabu Tanzania, mfano tu mrais Simba Sport Club, ni kama vile hawakubaliani na kile ambacho pengine anakifanya hapa au amekipata kule FIFA?
Ukishakuwa muhuni utaendelea kufanya mambo ya kihuni. Naposema Engineer Hersi ni kiongozi wa viongozi, huyu ndiye ambaye anaidhinisha dola 100,000 sawa, kwenye vilabu ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa. Huyu ndiye ambaye atakaye saini fomu ya timu ambayo imejiunga kwenye umoja. Maanake kama hutaki kujiunga kwenye umoja wa vilabu barani Afrika, si ndio? Maanake nenda Asia au nenda UEFA. Ni mambo mengine ya kijinga, na hakuna kitu ambacho kimenisikitisha kuona leo eti viongozi. Hersi huyu ni kiongozi wa dunia sasa. Unapokuwa kwenye kamati ya mashindano ya vilabu vyote duniani, maanake ni kiongozi wa viongozi katika mashindano yote duniani kwa wanaume, maanake Simba ipo. Leo hutaki kuja kusikiliza bosi anakuja kuzungumza ni kumbuka, huyu ndo anasaini hela za Simba huyu Hersi. Hersi anasaini hela za Simba dola 100,000 anasaini. Asiposaini kesho kelele. Unaona vizuri, ni utovu wa nidhamu. Bosi wako anapoongea, manake taarifa nilizokuwa nazo, Hersi ataitisha kikao sawa cha viongozi wote wa timu zote Tanzania kuwapa elimu aka ni nini. Kwa wasipofika manake kwa tukio hili wana Simba wao washajua wana viongozi wa aina gani. Wanawashinda hata wanachama. Nimemwona Pasi Milioni hapa. Pasi Milioni deserve kuwa mwenyekiti wa Simba. Yes, ndio kweli, kwa sababu mpira ni fair. Mpira ni kujifunza. Amekuja kwenye tukio la Simba. Katika washabiki wote na wanachama wa Simba ambaye kidogo amejitambua ni huyu Pasi Milioni.
Anafaa kuwa kiongozi.
Anafaa kuwa kiongozi kwa sababu lazima ujue mpinzani wako amejipanga vipi. Yaani hii haina tofauti. Yanga anacheza mechi ya ligi kuu, viongozi wa Simba hawafuatilii mechi au hawaji uwanjani washabiki wa Simba. Sio watu wa mpira, ni wahuni. Huo ndio uhalisia. Lazima ujue mpinzani wako anachezaje. Amekuja bosi huyu ni bosi wa kina Mangungu Hersi. Hersi ni bosi wa kina Mangungu, ni bosi wa kina Rafati, ni bosi wa kina nani hawa, kina Popati. Timu zote Hersi ndio bosi wao. Huyu ndio bosi wa Ahali huyu. Kama ulikuwa hujui wewe tazarau. Hersi ni bosi wa Mamelodi. Hersi ni bosi wa Orlando. Hersi ni bosi wa MC Alger. Utabisha kwa akili zako. Huyu ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ataachaje kuwa bosi? Na ndio maana anaidhinisha payroll yako ya dola 100,000 utokee kwenye matukio yake. Maana hapo unajua kabisa una kiongozi wa aina gani. Bosi anaongea, wanapiga kelele. Hersi ni bosi wa Mangungu. Huo ndio uhalisia. Ni bosi wa Mangungu Hersi. Utake ondoka Simba. Ndio uhalisia. Aje Mangungu hapa nibishe chuma, sio kweli. Huyu ndio bosi wao huyu. Na unajua nilitamani kuona kuna utofauti wa rais aliyechaguliwa na wanachama na rais aliyependelewa.
Kwamba
Utofauti wa rais aliyechaguliwa na wanachama kikatiba na rais ambaye amepewa cheo cha mchongo cha heshima.
tofauti wake?
Utofauti wake ni huu. Ukimsikiliza Hersi, the way anavyo present mambo yake ya kitaasisi kuhusiana na mpira, hata katika majukwaa yote ya kimpira duniani, ni tofauti na rais wa heshima aliyependelewa. Tofauti. Na ndio maana huyu anawaita waandishi wa habari, hajifungii kwenye kichumba kuongea na Instagram. Ashapita huko mambo. Maana unapokwenda kujifungia kwenye kichumba, maana unaogopa maswali. Hersi anaruhusu room watu kuweza kumhoji. Na ndio maana amefafanua vizuri sana katika presentation yake ya leo. Maana yake nini? Huyu anatosha kuwa ni rais wa mfano. Rais aliyepewa cheo cha heshima anajifungia kwenye chumba. Jamani, kama unavyojua, toka nje, waite waandishi wa habari, wewe kama una ubavu. Toka nje tukushone maswali. Ameruhusu room hapa, anahojiwa. Bwana, mchakato wao umekwama, mchakato hujakwama. Na katika kitu ambacho nachokiona kibaya zaidi kwa upande wa pili, hii Yanga itaisumbua sana Simba hii.
Ah bwana.
Amini ninachokwambia, ukiusikiliza mfumo wa Young Africans the way utakapokuja kukamilika, bado una nguvu kwa yule ambaye amechaguliwa na wanachama. Acha ushabiki. Na kuuliza wewe, Mangungu ana nguvu yote Simba? Maanake Mangungu licha kwa amechaguliwa na wanachama, lakini ni kocha msaidizi. Kaa mpaka kocha mkuu akuruhusu usimame.
Si ndio mwenyekiti wa nilio wa wanachama na anaisa nyingi?
Ndio nakuuliza wewe, ana nguvu yoyote Simba?
Haijulikana kama
Wewe ni mwanahabari, hana nguvu yoyote. Lakini tazama mfumo ambao Yanga wanautengeneza, yani katika mgawanyiko wa asilimia 49 na 51, Lakini kumbe rais anakwepo katikati kwa maslahi ya klabu. Leo Mangungu ana sauti kule. Mangungu saidia fundi. Ndio uhalisia. Ndio uhalisia. Ndio maana nikawa nasema siku zote Simba waboreshe nini utaratibu wao. Sasa mchakato ukikamilika, mwenye nguvu anayetoka kwa wanachama ndo anaamua. Sasa sikilizeni, hii inakwenda hivi, hii inakwenda. Na amesema Hersi ni kwa maslahi ya taasisi ya Yanga Sports Club Company Limited. Amesema nenda kule.
Itakuwa
Nenda kule ndio utakuja sasa utofauti wa rais wa heshima na rais aliyechaguliwa na wanachama. Rais anayechaguliwa na wanachama, kamera zinakuwa nyingi namna hii. Kila mwanahabari window inatoka. Jamani, hebu uliza maswali. Watu wameuliza maswali hapa. Wewe ukitaka ufuatilie rais wa heshima tangu ameweza kujifungia chumbani, kuna mtu kamuuliza, utampatia wapi? Aita kashuti yuko Dubai, kashuti yuko Uingereza, utampatia wapi? Lakini hapa unapata uhuru wa kuweza kuhoji maswali, waandishi wamehoji, kwani ni rais ambaye ni rais wa watu. Sawa. Leo ni rahisi kuona viongozi wa Yanga wanakuwa na jamii mwanzo. Wao wameshuhudia popote ambapo rais wa Yanga Africans yupo, habagui. Huyu anacho, huyu hana, wote wana. Huyo mtu ataacha kuombewa dua njema? Ataombewa. Sasa umefika zako, suti yako umenyuka, baada ya kunyuka kwenye gari nduki sheka, sikiliza. Hii ni timu ya watu. Lazima ujiongeze. Ya kiongozi ndo anazo Hersi. Ndio maana nikasema Engineer Hersi ni role model wa viongozi wote Tanzania mpaka dakika hii. Na niwapongeze sana Azam FC. Niwapongeze sana Fountain Gate kuja kusikiliza bosi anasema nini Azam FC, na wameazi mzigo umeingia ambao ameidhinisha boss Engineer Hersi Said. Elewa, bosi akikuita unacho haya masuala ya kiburi, nawaambia kitendo cha Simba kukataa wito mwaliko wa bosi Hersi, huyu ndo bosi wa Ahly, bosi wa Simba, bosi wa timu zote Afrika. Kukataa hii laana itawatafuna sana hii laana. Amini ninachokwambia. She, bosi anakuita unazingua bosi.
hapo kwa Simba Sport Club juzi tumeona wamecheza mchezo wa kirafiki na El Hilal Omdurman ya pale Sudan. Wamefungwa goli 4-1. Ina reflect nini kwa Simba hii? Watu walitarajia kwamba ujio wa kocha mpya pengine Simba inaweza kawa tishio zaidi.
Ile ni mechi ya kirafiki ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ya kimashindano. Licha ya kuwa yanayoonekana kama ni tatizo yanapaswa kufanyiwa kazi. Of course bado kwangu mimi, na hii nawaambia wana Simba watakuja kunikumbuka endapo Simba ikikutana kwenye mechi serious ya mashindano afu ikashonwa. Bado kuna changamoto ya kujilinda Simba. Mimi siwezi nikasema Rushine De Reuck ni bora kwenye mechi ya Fountain Gate ambayo Fountain ilifanyiwa hujuma, haiwezekani.
Lakini unaweza sema ni bora hata kuliko kina Dickson Job pamoja na Baka.
Subutu yako ni kukosea heshima mpira. Yaani useme Rushine De Reuck ni bora kuliko Dickson Job, wewe ni muhuni, tuachie mpira wetu. Haiwezekani. Rushine De Reuck afanya nini? She, huyu mwenzako ana ndoo za ligi kuu na ngao ya jamii za kumwaga. Amefika finali, amefika robo finali, ameshatoa makundi na Young Africans. Wewe umekuja juzi. Jamani, acheni kukurupuka. Acheni kukurupuka wa Tanzania. Hivi Rushine De Reuck kweli kamzidi Job kweli? Kweli. Tuko serious kweli?
Na wanasema ajifunze Job kuangalia namna tackling zinavyopigwa.
Kwani bingwa kupiga tackling Young Africans ni nani? Kwani Job apigage? Sasa hivi kweli Job anajifunza nini kwa Rushine De Reuck ambaye ndo kwanza hata mechi 5 hajafikisha za ligi kuu? Wewe ukiniambia kwamba afanye makubwa zaidi, msimu uishe beki bora, msimu uishe tuone ubora wake aliokuwa nao, aisaidie Simba katika mashindano ya kimataifa, tuone. She, mtu ambaye ana miaka 4 hivi kweli mtu ambaye ana miaka 4 ni sana mtu ambaye amezaliwa leo? Ni ujinga tu. Kwa hiyo Rushine De Reuck anapaswa kujifunza kitu kwa Job. Finish. Huo ndio uhalisia.
Sawa, ukiangalia pia Young Africans wameongeza kocha msaidizi Mabedi kutoka pale Malawi ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu pia wa Malawi na amecheza soka sana South Africa. Inaashiria nini Yanga wanakuwa wanaongeza watu kwenye benchi lao la ufundi?
Of course taarifa ya kuondoka kwa kocha msaidizi Young Africans iko hadharani. Kuna sababu za msingi ambazo kocha msaidizi ameziweka bayana na ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa Yanga wakaangalia, wakaketi na kocha Romain Folz kwamba ni nini sasa ambacho wanatakiwa kukifanya, na ni mapendekezo ya kocha Romain Folz. Kumbuka hata kocha huyu ambaye amekuja, kocha msaidizi wa Yanga Afrika, ni kwamba ameishi sana Afrika ya Kusini, alishakuwa nahodha wa Kaizer Chiefs, amezurura sana Afrika ya Kusini, lakini hata makuzi ya kocha Romain Folz anamfahamu huyu kocha ambaye amekuja, ambaye ameletwa ndani ya Young Africans. Mimi sitaki kuamini kwamba eti Young Africans wamemruka kocha wakaleta kocha mwingine, ni uongo. Yanga mahali ambapo wamefika weledi wao ni mkubwa sana, viongozi wa Yanga.
Yaani Yanga kuna mali kama wakikosea sema amekosea. Lakini Simba amekosea baada ya kusema kocha mkuu sasa meneja mkuu. Uhuni ule. Siasa ile ndio.
Sio
Wewe umepuyanga mtu amekuja hana vigezo anadanganya watu meneja mkuu, sio kweli.
tunasema atasoma sijui. Mambo ya Ulaya wanasema.
Nisikilize kosa. Nisikilizeni kwa mambo ya Ulaya wapi hapa ni Ulaya. Mbona tukifanisha mambo ya Ulaya ni Ulaya, hapa ni kwetu. Sikilizeni, tuache uhuni, hii ni siasa. Hii ni siasa kabisa. Huyu kocha hana vigezo. Kocha anapaswa kulisiti, lakini watu wakatafuta uchochoro wa kusema kwamba huyu kocha sio kocha, ni meneja. Acheni uongo. Acheni uongo. Huyu kocha hana sifa na stahili kulisiti saizi. Na huu ndio muda wa kuweza kulisiti, kwa sababu ukiangalia kwenye kozi hii kwetu Tanzania inaanza Mei 26. Manake bado ana rumu ya kuweza kurisiti, kuangalia ni nchi gani ambayo kozi hii inafanyika kwa hivi sasa akarisiti kule. Lakini huu uchochoro wa kusema huu ni meneja mkuu, wewe sikilizeni, acheni uongo. Meneja mkuu katika dunia ambazo zimeendelea ni overall kwa taasisi. Wanipata vizuri? Ukisema yeye ni meneja mkuu, manake hana tofauti na CEO wengi ambao tuko nao. Wanipata vizuri? CEO wa Yanga alileta assignment ndogo sana André Ntinde. Nyesi amesema anahitaji invoice, akapelekea invoice katembea. Oh, anadharau anataka kuongea. Anaongea nini wakati invoice ipo? Wewe soma invoice, ingiza hela. Unaona vizuri kama invoice ina deni toa. Wanipata vizuri? Bwana, warudishie watu kwenye email. Uvivu wako kusoma email, kusoma invoice, unasema CEO anadharau, sio kweli. Wanipata vizuri? Kwa hiyo ni kwamba Young Africans hawakupuka. Ikabidi waketi chini. Nakupa za ndani na ni usahihi wenyewe. Wakati naye bwana, tunafanyaje hapa? Huyu mwenzio akapata matatizo haya, tunafanyaje? Kocha akatoa mapendekezo. Kumbuka makocha wengi sana ambao wanakuja Tanzania wanakuja na watu wao wasaidizi. Leo kimleta Gamondi ashuka na mtu wake. Si ndio? Ibenge kaja na mtu wake. Si ndio? Mwanae kabisa. Kamshusha pale ambaye alikuwa Tabora United miaka hiyo. Bwana njoo tukufanye kazi Makiadi, si ndio? Lakini unajua kuangalia makocha wengi wakija lazima waje na watu wao. Kwa nini? Lengo ni kutengeneza umoja katika benchi la ufundi na kuondokana na usambinongwa. Ndicho ambacho wengi wanachokiogopa kwa asilimia kubwa. Kwa kwangu mimi, Young Africans hawajataka kudanganya, wamenyosha maelezo.
Sawa, jingine ambalo la mwisho Chuma nataka kuuliza, nimeona mashabiki wa Simba wakiwa wanalalamika. Na sijui sasa kama unaweza kujibu kwa upande wako kwamba wakimlalamikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba ile promotion ambayo anaifanya ya jezi walipaswa kuifanya wao, wakisema ingewasaidia zaidi kuwa karibu na mashabiki wenzao, hasa wale influencers wa Simba. Ni sahihi wale influencers kulalamika kwamba Ahmed Ally kwenda kuifanya ile kazi ni kama anaharibu brand yake kama msemaji? Kwa kwako wewe unavyoona.
Sasa mimi ninachotaka kukisema ni kwamba yule ni afisa habari wa Simba, ameajiriwa na Simba. Kwa hiyo kama yamekuwa ni majukumu yake hayo kuyafanya, sijajua utaratibu wao uko namna gani Simba katika kuweza kulipambania hili la huu msako wa tokomeza jezi feki kitaani. Of course ni jambo zuri kwa maana kwamba Watanzania wajifunze kununua vitu original kwa maslahi mapana ya timu zetu. Licha kuwa uwezo tunatofautiana, ni ngumu leo kwa asilimia kubwa Mtanzania kununua jezi shilingi 45,000. Kumbuka maisha ya Simba hujazoea. Simba washazoea jezi buku 2, buku 8, washazoea jezi zao. Kumbuka kwenye mapinduzi ya kuleta jezi gharama kubwa nchini Yanga, uongo kweli? Kuna kipindi Yanga Africans watu makundi jezi kwa 50,000 hapo. Watu walinunua na wakununua jezi feki. Na hakuna kilichoharibika, uongo kweli? Sasa malalamiko kama haya ni sahihi, na hawa njaa tu, njaa zinawasumbua hawa wanaopiga kelele, njaa, hawana msimamo.
Kwa nini?
Yaani wewe unalalamika Ahmed Ally kwenda front kupambania issue ya jezi za Simba. Mbona unalalamika kwamba tunataka mkutano? Kwenye mikutano yenu ya kikatiba mnakoroma. Leo kwenye issue ya jezi mnapiga kelele. Wache uni hawa. Wache uni. Njaa, watu wameshakosa posho hapo. Lakini ukweli usiopingika, wanaolalamika kwamba Ahmed Ally ameenda kujipeleka front yeye kupambania jezi, mimi kwangu nasema yuko sahihi, lakini kulingana na mfumo ambao namna ambavyo wao wameuweka. Lakini wanachama wa wanapaswa kuhoji kwa hivi sasa, msimu umeanza, timu inajiendeshaje kwa mkopo au inakuwa lazima wajihoji. Kuna mtu kaikopesha timu miezi hii inajiendesha kwa sababu bajeti ya makadirio ya matumizi haipo. Kuna mwana Simba anajua bajeti ya timu saizi?
Msimu bado sijakutana.
Anajua. Manake budget inakwenda kusoma kwenye AGM. Si ndio? AGM imefanya muda gani? Na ligi imekwenda kuanza. Leo anakwenda kuanza msako wa kusaka jezi kita. Si ndio? Wakati wanajua leo hii hawajafanya mkutano. Nini maana yake? Maana yake haya mipango yote wangeambiana, jamani sikilizeni. Tuna jezi zetu tumezitoa kwenye AGM. Tokomeza jezi fake kwa hatutaki.
Si unaipata vizuri? Hawa wanachama ndio mlalamikia Ahmed Ally wana njaa. Kina nani hao?
Mashabiki mfano.
Wana njaa sana. Nakwambia ndio uhalisia. Unajua kwa mfumo wa Simba namna ambavyo ulivyo, sipendi sana kuyazungumzia kwa sababu wao ndio wanazalisha matatizo kila siku.
Mashabiki wa Simba?
Ndio maana kwa mtu ambaye akili kisori anasema huyu jamaa anaiponda sana Simba, lakini ndio uhalisia, niletee fact ninayosema mimi. Alafu nenda kafanya research yako wewe, inapingana na ninachokisema. Shida watu wengi akili ndo ndogo. Wanapata vizuri? Na hii iende paka kwa waandishi ndio wapiga kamera. Wengi sana mpo wa michongo humu.
Bwana.
Ndio uhalisia, anayebisha aje chuma nimesema. Mimi nimesema chuma. Wewe si mwandishi, njoo bishana na mimi mwandishi mwenzio. Kwa sababu usiingie tu mtu anaiponda hapana. Mimi nimefanya research yangu mpaka dakika hii. Simba alikuwa na deserve, si ndio? Kufanya mkutano wao wa AGM, wajue wanajiendeshaje. Malalamiko ya Ahmed Ally kwenda kwa ni kumuonea wivu Ahmed Ally, wanamuonea wivu. Yes, wanaamini kabisa kama anapiga hela. Wanapata vizuri. Lakini haya yote ni kutokana na mfumo wao namna ambavyo ulivyo. Ndio maana nikasema hii Yanga itawasumbua sana. Wewe umesikia malalamiko ya Yanga?
Hapana, sijasikia.
Kila kitu kimenyoka namna hii. Kwa wanapaswa kubadilika, alafu kujifunza ni jambo la msingi sana. Sasa wewe hutaki kuja kuhudhuria mikutano kama hii. Sasa nini maana ya utani wa jadi? Huu maana yake ni uhasimu. Unapokataa kwenda kujua ambacho wenzako wanachokifanya, maana yake ni hasimu, adui. Mimi nampongeza sana Pasi Milioni, ni mtu muungwana sana.
Na anafaa kuigwa.
Anapaswa kuigwa. Huyu anapaswa kuwafundisha wahuni ambao hawataki kufuatilia mambo ya msingi kama haya. Pasi Milioni leo Pasi Milioni namwagia sifa chuma kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya.
Mimi nikushukuru sana Chuma.
Assalamu alaikum.